Hivyo tu, lakini sio umaarufu.
So hii ambayo kila mtu maarufu, labda mwanamke fulani labda maarufu alikuwa labda kwenye muziki, kutokana na umaarufu wake anatumia kwenye ishu ya uigizaji, ungependa kumwambia nini labda?
Ndio hilo hasa lililopelekea kufika hapa tulipo, kwa sababu watu waliamini kwamba good lookers au good looking au beautiful girls wakikaa mbele ya filamu, filamu itauza, au wakikaa mbele ya filamu watafanya vizuri, au wakiwa maarufu watafanya vizuri. Lakini mimi kwangu huko sipo. Mimi naamini katika performance na naamini mwigizaji yote ni kinyago. Model. Ukiwa model unakuwa kinyago chako kikiwa kimekaa namna fulani nzuri, so beauty au handsome, namna fulani nzuri, inakuwa ni rahisi sana wewe kucheza characters nyingi sana, na IQ yako ikiwa nzuri, kusikia na kumwelewa director alivyomaanisha, utaweza kuperform vizuri sana. Kama God Must Be Crazy imekwenda mbali sana, yule jamani handsome. Kwa hiyo ukichunguza sana unakuja unaona kwamba kuigiza sio lazima uwe mzuri, ni mwandishi alimwandika mtu wa namna gani, alitaka jamaa awe yukoje, basi huyo jamaa akitokea akifanya vizuri anakwenda vizuri. Wakina Rupita dada zetu unaona wamechukua tuzo mpaka Oscar. Kuna Msomali yule amecheza Captain Phillips, umemuona mashine ile.
Wanamuita Hanscana wa Bongo.
Mashine ile pale, kuna handsome pale. Kwa hiyo ni performance. Ukiperform vizuri excellent, na watu watakuelewa tu, watu hawana tabu, kama nilivyosema mwanzo, watu watakuelewa tu unavyo perform. Ukifanya vizuri, hadithi ikiwa nzuri, watu watakuelewa tu. Ukivaa vizuri, ukapiga suti nzuri, hujui kuigiza, watu watakuona tu. Haitaki degree wala diploma kujua hilo.
Well, hapo hapo.
Okay, Nigeria tunamwona John Boyega anacheza kwenye Hollywood, ya Kenya tunamwona Lupita Nyong'o yuko Hollywood.
Yep.
Kitu gani kinasababisha Watanzania tunashindwa kufika nafasi ile? Tuna fake sana, hatujui kuigiza ama product mbovu au maskini wetu?
A and B yote ni sawa.
Naomba
Ni kwamba tunajua kuigiza labda kushinda wao, kwa sababu we Tanzania tumejaliwa sana talent na tunao vijana wanaweza kuigiza vizuri sana, wadada kwa wakaka, lakini tunakosa A, B and C. A, B and C ni maana skills. Ina maana kuna watu wanajua kuigiza lakini hawajapitia kwenye basics, kujua kwamba ili uigize kuna miiko ya kuigiza, kuna do's and don'ts za kuigiza. Ukizifata hizo utakwenda sawa, lakini people we are not serious. Inakutokea mtu director anaweza kuwa mzuri lakini akamuogopa mwigizaji. Ndio kilichokuwa Tanzania. Tanzania mwigizaji ana nguvu kuliko director, which is kitu ambacho sio kabisa duniani. Kwa hiyo sisi weakness yetu iko hapo tu, tuwe na madirector wazuri na waigizaji tuwasikilize kwa umakini madirector wetu ili tuende. Lakini sisi tukiwa tuna nguvu na kuona wewe dogo umekuja umetoka shule na skills zako, mimi ukija tu dogo kaanza juzi anaweza kunidirect mimi Single Mtambalike, tuna fail, tunavimba kwa vitu ambavyo si vyetu. Lakini kimsingi tunatakiwa tuwe humble, tuamini kwamba hata hivi mnapopiga picha nyinyi sasa hivi picha zenu ni nzuri kuliko tulizokuwa tunapiga sisi mwanzo. Sauti zenu ni nzuri, wengine mnatumia vifaa vizuri vya kuchukulia sauti tofauti na tulivyokuwa tunachukua sisi. Kwa hiyo sasa tukiwa tunaamini sisi tunajua tu, wakati nyinyi sasa hivi mmekuja na technology, mna vitu vingi sana hapo, tutakuwa hatuendi. Tukubali kwamba kuna watu wanajua zaidi yetu. Sisi labda tunajua tu kushika script na kuigiza, lakini kuna watu watakupiga picha au kuna mtu atakuandikia hadithi ambayo inaweza ikakupeleka mbele. So ni hivyo tu kwamba tukijua do's and don'ts tunaweza tukaenda mbele kushinda hata wao. Sio Vingereza. Kiingereza ni lugha tu, unaweza kuigiza kwa Kiswahili na ukaenda mbali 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 sana. Lakini tuwe makini sana sisi waigizaji na wale ma producers kuamini kwamba kuna watu wanaitwa waandishi. Waandishi ndio kila kitu, kwa sababu hadithi ndio inaweza ikamtoa mwigizaji Au hadithi ndio inaweza ikamdondosha mwigizaji. Kwa hiyo tukiwa na watunzi wazuri ambao tunaweza tukawalipa vizuri, wakakaa ndani wakaandika, wakatupa skills zile kubwa kubwa kufanana na maumbo yetu na hadithi zetu na maneno yetu tunayotamka, wakawa wametusaidia kwenda mbele na tutafanya vizuri zaidi. Ni hivyo tu bro, haina shida sana. Tunaweza tukafika popote pale duniani na tukacompete nao kwa sababu tu tukipata A, B, C and D. Hata mipira unaona, watu wanaweza kuwa mchezaji mzuri lakini akachukulia poa, ana game kesho, leo amelewa sana. Hizo ABCD tu hizo tukizipata, na uhakika tutaenda mbali sana.
Sawa, kipi ambacho Tumalizie na hili hapa, alafu wataendelea wengine labda.
Yes.
Ulikuwa na combination nzuri sana na ndugu yetu JB.
Yes.
Filamu kama Swaiba, mimi hadi leo ipo kichwani ile filamu.
Yes.
Ilikuwa ina test ya kimataifa na ilikuwa ni enzi za nyuma sana.
Yes. Yes.
Siku hizi siwaoni mkifanya kazi kama vile ilivyokuwa pamoja.
Well,
Tizo na ndugu yetu JB, ama ni mimi tu nimepitiwa na upepo sijaiona?
yeah. Hapana, hapana, hapana. Yeah. Ni lazima uulize kwa sababu ulishaona kaji kitu fulani kalikuvutia halafu kakwama. Labda tu nikwambie ile story nimeandika mimi na ile hadithi ni ya kwangu. Na hizi hivyo ndio vitu ambavyo labda vilikuwa kwangu vinapotea. Vinapotezwa na nini? ABCD. Watu walikuja wakaamini kwamba filamu ni part 1 na part 2. Watu walikuja wakaamini kuna watu wanajua zaidi kwenye vitu fulani, dress code na vitu gani na kuendesha magari, lakini with me naamini kwa namna yangu, naamini namna ile. So ukisema kwanza nikwambie thanks kwa kusema Swahiba uliona ilikuwa nzuri, nilisimama mimi mwenyewe pale kwenye kila kitu. Ukija sasa kwa mimi na ndugu yangu, hata hapa tumekuja wote, mimi na JB, na tumetengeneza sinema inaitwa Patapotea, mkono wangu tena, lakini pia na direct na kuigiza nani tamthilia yake inaitwa Single Mom tunafanya, lakini zaidi kuna tamthilia nyingine inakwenda inaruka ruka, ilikuwa inaruka Azam TV, mimi pia ni direct ya kwake JB. So he is my partner, he is my brother na kadhalika. Tuko vizuri tu, ni haka ka upepo tu, huyu anapita hivi anapita hivi, kwa sababu tunajishughulisha, ukiacha kuigiza tuna shughuli zingine zinazotutawanya tawanya, huyu anapita huku, huyu anapita huku.
Okay.
Yes.
So wanaosema labda wasanii wa Bongo Flava wamekuja kuchukua nafasi zenu kwenye Bongo Movie kwa sababu kama imepoa wamekuja kuinua, unapenda kuambiaje?
Mimi nataka wasiseme hivyo kwenye maswali yao. Mimi nachukiaga maswali wachukua nafasi zetu. Sisi ni nani? Umeona? Sisi hapa sio kwetu. Hii ni Tanzania, ina wenyewe na uigizaji una kila mtu. Hakuna mwenyewe. Hata wao kwenye mziki wanatokea, walikuwepo wakina TID, sasa hivi wako wakina Platinum. Sasa wakisema wale wamenyang'anywa nafasi zao, wao ni nani? Yaani kila mtu ana wakati wake. Wakija huku wakishaini ndio wakati wao na ndio inakuwa wao wana sustain kwa wakati huo, lakini tukiwa sisi tutakuwa sisi. Tunakwenda tuna rotate. Mimi nasema tu waje na Mungu awajalie wafanye vizuri, kwa sababu wakifanya vizuri wao, ikiwa tasnia, lakini hata pakiletwa kumbukumbu kunasema kuna jamaa fulani walianza wakina Rich hao, umeona, na sisi bado heshima yetu itakuwa inakumbukwa, lakini ikifa kabisa sisi wote tutasahaulika. Yes.
Sio sana.